Nadhani nimemwona ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez yupo hapa. Naomba kusema itifaki imezingatiwa. Sasa leo kuna habari nzuri, lakini mzungumzaji ni mmoja. Kwa hiyo bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mohamed Dewji kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho Watanzania wanasubiri azungumze. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi, karibu.
Asante sana. Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, afya.
Jamani, waheshimiwa waandishi wa habari, tuna mkutano mmoja tu, mzungumzaji mmoja. Ninaomba sana sana tumpe mheshimiwa dakika chache azungumze ambayo ametuleta, hapo tuendelee mazungumzo yetu. Na tufahamu pia kwamba tuko nyuma ya muda na tunafahamu serikali utaratibu wa sasa hivi wa mikusanyiko namna hiyo. Kwa hiyo tunaomba tutumie muda huu vizuri. Tunaomba sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuendelee.
Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai, afya na mafanikio ya Simba Sports Club. Lakini la pili ni washukuru nyinyi waandishi wa habari, mmetupa heshima kubwa. Lakini la kwanza nianze na pongezi. Pongezi langu la kwanza ni kwa washabiki, wanachama na Watanzania ambao wanapenda Simba Sports Club kwa mafanikio hayo yote ambayo tumepata leo, miaka 4 mfululizo tumepata ubingwa, tumecompete kwenye Champions League mara mbili, robo finali, Simba Queens ambayo imechukua back to back, timu yetu ya vijana. Kwa hiyo niwashukuru sana. Baada ya mashabiki, kwa nini mashabiki leo tusingefika hapa bila mashabiki? Kila tunapokwenda hawa ndugu zetu wanajitokeza kwa hali na mali. Kwa hivyo kwa heshima kubwa na taadhima, mashabiki, wanachama na Watanzania kwa ujumla, nawashukuru sana sana sana. Lakini nije kwenye issue ya pili, madhumuni ya hii press conference ni nini? Kushukuru pia waandishi wa habari lakini pia kushukuru wachezaji. Kwani wachezaji mwisho yote unaweza kupiga kelele, lakini wachezaji ndio ambao wanacheza. Kumbe wachezaji wa Simba Sports Club, wa Simba Queens na vijana na kuwapongeza. La tatu nataka ni unajua kulikuwa na jambo ambalo linaendelea ya FCC. Tulianza mchakato miaka 4 iliyopita, tumebadilisha katiba. FCC mshatupa ruksa. Mshatupa ruksa kwamba bana, hii document imeturuhusu sisi kwamba transformation imekamilika. Kwenye hiyo transformation kuna vipengele lazima tukamilishe, mojawapo ni kutoa pesa na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo mimi baada ya miaka 4 tumefika mwisho. Tulikuwa na madhumuni, tulikuwa na nia njema, na mwisho wa yote tumepigana, tumepambana, mwisho wa yote tumefanikiwa. Kwa hivyo naanza kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la pili pia naomba nitoe shukrani kwa Wizara ya Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Mkumbo ambaye FCC ilikuwa chini yake. Nimshukuru kutusaidia kumaliza hili jambo. Pia nishukuru Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Bashungwa. Pia Tume la Ushindani, yani Fair Competition, sasa hivi iko chini ya William Erio. Namshukuru yeye na timu yake. Lakini pia nitoe pongezi na kuwashukuru waheshimiwa wabunge wamesimamia hili jambo bungeni mpaka limekamilika. Nimshukuru Mheshimiwa Spika, Naibu Spika. Sasa hivi tuna mjumbe mpya ambaye ni mbunge pia, Mheshimiwa Shangazi ambaye pia amesimamia hili jambo. Kwa hivyo natoa shukrani kwake. Kuna watu wako nyuma ya pazia pia. Nimshukuru Mheshimiwa January Makamba ambaye hayuko kwenye bodi, hayuko kwenye uongozi, lakini kwa namna moja au nyingine anakuwa ananipa ushauri ili tufike kwenye level nyingine ya Simba. Shukrani pia kwa wadhamini, Mheshimiwa Kapuya, ndugu yangu, Mheshimiwa Ngowi, lakini pia Mzee Patel. Tumekuwa sambamba kwenye kila jambo, tumekuwa tumeshirikiana vizuri, kwani hao ndio wenye club, ndio wadhamini wakuu wa Simba Sports Club. Nimshukuru pia ndugu yangu mwenyekiti Mheshimiwa Mangungu ambaye nafahamiana naye siku nyingi sana, tulikuwa bungeni pamoja. Ameleta spirit mpya ndani ya Simba. Lakini pia nishukuru bodi nzima ya Simba Sports Club. Nimshukuru makamu wangu ambaye ni Salum Abdallah Muhene, try again. Lakini kama mnajua mfumo wetu, kuna watu ambao wanatoka kwenye bodi ambao wanachaguliwa na wao ambao mimi nawateua. Lakini kwa namna moja au nyingine tumekuwa na mahusiano mazuri, hakuna mtafaruku, hakuna kubishana, tunabishana kwa hoja, lakini hatujafika pahali popote wapi hatukubaliani mpaka tunaanza kupiga kura. Na hii ndio success ya Simba, utulivu, ushirikiano. Kwa hiyo nawashukuru bodi nzima ya Simba Sports Club kwa ushirikiano wao, na nawapongeza sana kwa kazi kubwa ambao wamefanya. Napenda kutoa shukrani kwa kamati. Tulikuwa na kamati mbili ya transformation. Kulikuwa na kamati moja ambayo ilikuwa kamati ya zabuni chini ya Judge Mihayo, namshukuru na yeye pia. Lakini pia kulikuwa na kamati ndogo ya transformation chini ya kaka yangu Aziz Kafile. Nawapongeza kwa kazi kubwa. Kwa mimi sisi tumethubutu Afrika Mashariki na Kati, Simba ndio klabu ya kwanza ambayo imetoka kwenye transformation ya timu ya wanachama lakini kuingia kwenye joint venture na mwekezaji. Kwa hiyo na yeye Jaji Mihayo wote nawapongeza, lakini pia nawashukuru. Natoa shukrani kwa CEO nzima na management yake yote, wamefanya kazi kubwa. Umeona mwaka huu kwenye Champions League kazi imefanyika. Kwa nini unaona timu zote zingine walikuwa hawaruhusiwi kupata mashabiki, lakini sisi tumepata? Msione tu hii vitu vimetokea, watu wamehangaika sana. Kwa hiyo namshukuru CEO na timu yake nzima kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Siri ya mafanikio yetu, la kwanza, kutokuwa na mtafaruku. Simba imetulia miaka 4 tangu ya uongozi wangu. Simba imetulia, hatuna mgogoro, hatuna kelele. Mafanikio ambayo imetuletea sisi, kwa nini imani ya washabiki na wanachama imekuwa kubwa kwenye bodi ya Simba. Kwa hiyo tumeprofessionalize mfumo mzima wa kuendesha klabu yetu. Tumekuwa wamoja, tunajadiliana, tuna mawazo tofauti, lakini mwisho wa yote tunaweka maslahi ya Simba mbele ya maslahi yetu sisi binafsi. Kwa hivyo pia narudia tena kwamba msimwone tu Mo yupo, lakini nimepata ushirikiano mkubwa kutoka wadhamini, kutoka bodi, kutoka serikalini, kutoka kwa mwenyekiti wetu wa Simba, kaka yangu Adam. Nawashukuruni sana sana sana. Pia naomba nitoe shukrani kwa wadhamini wetu Azam, SportPesa, A1 Products, Royal Soap na kadhalika na kadhalika. Kwa nini wametusaidia kusonga mbele. Sasa nitoe historia kidogo, historia yangu na Simba. Mimi tangu nilikuwa mdogo nilikuwa napenda Simba. Huko nyuma tulikuwa hatuna TV, tulikuwa na hatuna Azam. Sisi tulikuwa nasikia mpira kwenye redio, yani roho juu, sio kina Bob Chopa na kadhalika. Lakini mimi nimetoka university chuoni, nimerudi 2002 nimeingia Simba, tumepata ubingwa. Ilikuwa ni mara ya kwanza Simba ishawahi kufika semifinals ya Champions League, lakini mwaka 1974. Mimi nilikuwa sijazaliwa, lakini historia ipo. Lakini hiyo ya 2000 2003 sisi tumeshinda ligi, nimeingia, alafu tumeweza kuwatoa Zamalek ambao walikuwa ni machampioni wa Afrika. Tumewatoa. Sasa mimi nimeenda Cairo pale kusimamia ile mechi. Sasa kwa bahati nzuri nimekutana na viongozi wa Zamalek. Sasa unajua mimi mtu wa finance, nauliza kwamba jamani, bajeti yenu ni shilingi ngapi? Sasa kuja kujua kwamba bajeti yao ukilinganisha na bajeti yetu, at that time bajeti yetu ilikuwa ni 1%. Nilikuwa natoa sponsorship Simba walikuwa wanavaa Taifa Soap au MTL milioni 100 at that time. Mimi nimerudi Nimeongea na viongozi wenzangu kuambia kwamba jamani, lazima sisi tubadilishe mfumo, tuingie kwenye commercialization ili tuweze kushindana na timu hizi kubwa. Kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya, wanasema Mohamed, wewe unakuja kununua Simba, hii kitu haiwezekani. Basi mimi nimesema kwamba nimesimamia mwaka ujao tumepata ubingwa, nimesema kwamba basi mimi naomba ruksa, mimi nataka niende nikagombee ubunge, nisaidie wana Singida, kupeleka maji, huduma za afya na kadhalika na kadhalika. Hapo ndipo nimeachana na Simba. Kwa nini? Nilijua bila pesa hatuwezi kushindana na hizi klabu kubwa. Sasa imetokea kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Salama Jabir. Salama Jabir 2005 tumefanya naye interview. Kwenye hiyo interview ameniuliza maswali mengi, mambo ya siasa, mambo ya uchumi na nini. Alafu anasema Mo, wewe Simba. Mimi namwambia bana, mimi niko tayari kuwekeza bilioni 20. Mimi nilijua kwamba hii kitu haitafanyika. Nimetamka tu bilioni 20, nimetamka yani kama masiara hivi. Lakini wanachama, wana Simba wa Tanzania wameona kwamba hapa bana, huyu Mo ana dira. Kwa hiyo moto umewaka. Umewaka. Viongozi hawa wameniambia kwamba Mohamed, labda tuanze kufikiria kubadilika. Kwa hiyo kwa bahati nzuri miaka 4 iliyopita tumeanza sasa mchakato. Sasa mchakato ambao hujafanyika kwenye Afrika Mashariki na Kati, mchakato mpya kabisa. It was tough. Kwa nini? Uchambuzi mkubwa, katiba tumebadilisha, uchambuzi mkubwa, kila siku tunapigwa vita, hii kitu sio sawa, hii kitu kibaya, hii kitu. Wenzetu juzi wamepitisha katiba, lakini sijamuona mchambuzi yoyote ambaye anachambua nini kilichotokea. Riski yao, mimi sina shida. Kwa nini? Mimi naona kwamba unajua sisi ku excel na lazima na wao wenzetu wa excel. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa hilo sana. Lakini uchambuzi ambao ulifanyika kwenye Simba ulikuwa mkubwa zaidi sana, ulikuwa ni kelele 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 kelele. Sasa imagine, sasa mimi nimesema ni mwekezaji. Sasa miaka 4 Simba budget ndogo, hatuna pesa. Kwa hivyo, waheshimiwa waandishi wa habari, mimi kwenye miaka 4 nimewekeza, yani hapa mpaka leo bilioni 21.3 kwenye miaka 4. Na kila pesa ambayo nimetoa, mtaniuliza hizi pesa umetoa ya nini? Mishahara kila mwezi unamsajili, tumetoka na alikuwa anaitwa nani yule, Lanchester. Baadaye tumemleta Aussems, Sven na Darosa, motivation, pesa za motivation, pesa za usafiri. Kwa nini nilisha tag jina langu na Simba. Kwa hiyo hapo nilikuwa nataka mafanikio kwa namna moja au nyingine. Lakini pia sasa ukiona kila mwaka mimi nilikuwa nishaanza kutoa zaidi ya bilioni 5.3. Kwenye miaka 4 bilioni 21.3 imeshaingia. La kwanza. Lakini la pili, bado CEO anasema bado nasajili, pesa inahitajika. Bado mechi ya Simba Yanga kwenye Confederation Bonus kubwa, bado hela hatuna, lazima nilipe mimi. Tunaingia kwenye pre-season, lazima nilipe hela mimi. Tunaenda kununua wachezaji na kufanya usajili mkubwa, lazima nilipe hela mimi. Hii ni pesa za ziada ambayo mimi natoa kwa ajili napenda Simba. Lakini kitu ambacho kinaniumiza sana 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 sana, sema Mohamed hana bilioni 20, hana bilioni 20. Sasa leo hii miaka minne nimetumia bilioni 21.3. Kwa hesabu zangu za haraka haraka hii bilioni itafika bilioni 24 tayari. Lakini sasa leo nikisimama mbele yenu nimesema basi nimetimiza hiyo bilioni 24, si hatudaiani? Kwa hisa zangu za 49 ni bilioni 19.6 ndio FCC wamekubali. Kwa nini mwishoni tulianza mheshimiwa, tulianza bilioni 20 nipate asilimia 51. Alafu imefika bilioni 20 nipate asilimia 50. Alafu bilioni 20 imekuja 49. Kwa hiyo bilioni 19.6. Nimesema sasa nikitoa bilioni 19.6 kelele itaanza. Wachambuzi, amesema bilioni 20 sasa imekuwa 19.6 bilioni. Kwa leo hii tuna hafla wapi? Tuna endowment fund ambayo tumekubaliana na wadhamini kwamba leo hii sasa nafanya hiyo transaction kusema kwamba Mo hana bilioni 20, leo hiyo bilioni 20 natoa rasmi. Kwa hii kelele ya bilioni 20 tuachane nayo. Nitatoa cheki hapa kwa bosi wetu na bosi wangu hapa ishe. Kwa hiyo ilikuwa ni historia yangu. Lakini mjue sasa kwamba sinunui hisa ya 49 kwa bilioni 19.6, lakini inaweza kufika bilioni 43, 44. Maanake thamani ya klabu imeshoot, lakini imezidi kutokana na uwekezaji. Na tujue na tukubali kwamba kuna watu hapa wako Simba, kuna watu hapa wako wenzetu wengine, lakini Simba tukubali kwamba imeweka ligi yetu ya Tanzania kwenye ramani ya Afrika. Mimi nasafiri sana Afrika. Kila nikienda ukiongelea mpira nasema Simba, Simba, Simba. Tumetoa timu 4, wenzetu wana benefit, no problem. Lakini sisi malengo yetu tumefika. Kwa hivyo narudia tena kuwapongeza bodi, mwenyekiti, wadhamini kwa ushirikiano mkubwa sana na management kwa kufanya kazi kubwa sana na kunirahisisha niweze kuongoza vizuri. Mjue kitu kimoja kwamba mimi nimetoa jasho kwa ajili ya Simba, nimetoa machozi kwa ajili ya Simba. Nakumbuka tulifungwa na tuko wengi. Kwa utafiti ambao tumefanya ni asilimia 68 mpaka 70 wa kila Mtanzania ni Simba. Hiyo la kwanza. Lakini la pili, wana Simba au washabiki wa Simba au wanachama wa Simba, kipato chao, yani tuseme purchasing power ni kubwa zaidi. Kwa maanake ikiwa SportPesa wana bid zaidi. Kwa hivyo ukija ukiniambia kwamba bana mimi nilinganishwe Na mwenzangu, sisi tumewekeza, tumepata matokeo vikombe vinne viliotokea, Confederation mbili, Simba Queens mbili, back to back, Champions League quarter finals, sisi tuko kwenye nafasi ya 12 sijui 13, wenzetu wako 88 sijui 90. Sasa unaniambia kwamba mtu anajitokeza kwamba atake kutoa sponsorship anilipe mimi hela sawasawa na mwenzangu, hiyo siwezi kubali. Hapo tutagombana. Kwa hivyo lazima mjue kwamba sisi we are the pioneers kwenye miaka 4 kurudisha ligi yetu kwenye ramani ya Afrika. Leo ni we are number 12 in Africa. Number 12 in Africa. Na hakuna mtu wa kubisha kwenye hili jambo kwamba Simba has been instrumental kufanikisha hili jambo. Mipango ya baadaye for $1 million, $2 million kutokana na bajeti yao. Kwa sasa sisi lazima tujipange. Kwa hivyo kuna plan kubwa sana na kuna kamati maalum ambayo inafanyia hiyo kazi kuweza kwamba kuisogeza Simba ili bajeti yetu iwe mara 4 mara 5 zaidi kubwa, ili mwisho yote shabaha yetu nini? Kushinda Champions League. Lakini tutafanya press. Malengo yetu kuendelea kutetea ubingwa wetu, kushinda vikombe, lakini mara hii tujaribu angalau hii quarter final. Sasa unajua haipendezi tena kwa ajili ya Simba. Juzi nimemsikia nani kocha wa Al Ahly amesema kwamba bana, nimefungwa na Bayern Munich na nimefungwa na Simba, na kati ya timu zote ambazo moja ya timu ambayo imenipa kazi ngumu ilikuwa Simba. Kwa hivyo we are almost there. Na mimi vision yangu au tuseme shabaha yangu, sintaridhika paka Mungu atujalie tushinde Africa Champions League. Kwa hivyo tunataka kutetea ubingwa, lakini pia tuendelee kushinda vikombe na kadhalika na kadhalika. Mimi naomba hii taasisi iendeshwe kwa transparency, wazi. La pili, iendeshwe kwa discipline ya hali ya juu. Hatuwezi kutoka kwenye hiyo issue ya discipline. Lakini la tatu, hakuna mtu mkubwa kuliko Simba. Hii Simba tumeikuta sisi, sisi tutakufa, tutaiacha Simba, Simba itaendelea. Mo ni mdogo mno kwa Simba. Hatuwezi kukubali kwamba mtu yuko juu ya Simba au mkubwa kuliko Simba. And that includes me, Mo, sipo. Kwa hiyo tujue lazima kwamba Simba is Simba, sisi tunaitumikia Simba, tunaipenda Simba, lakini there is no one bigger than Simba. Even Mohamed Dewji is not bigger than Simba. Tujue hilo. Mi naona nimesema mambo mengi sana, yametosha hapa na document ya FCC ambaye imetupa idhini. Iliyobakia hapo mi naweka hela, iliyobakia hapo kutakuwa na issues zingine za transfer za assets, Na liabilities. Kwa hiyo tumebakia kama 3%. 3%. Lakini nirudie kusema kwamba tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana, hakuna mtafaruku. Naona tu kwenye mitandao natukanwa, Mohamed ana pesa, ana pesa, sawa bwana, hamna shida.
Twende kwenye maswali yaje.
Hapa nataka kusema tuna hafla leo, tumeleta cheki hiyo. Kwa nini hao ndio wakubwa wetu?
Ungeanza maswali kwanza, alafu ndo ungeanza maswali kama yapo.
Sasa labda
Tumalize kwanza, tutakuja tena maswali.
maswali boss.
Nadhani kwanza tungepiga picha hizo mbili, alafu maswali ndio baada ya maswali tunaondoka.
Tumalize kwanza zoezi letu, tuna maswali. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo Madam sio.
Ngoja tuanze.
Kwa hiyo wa kwanza ni hii yule mzizi wa fitna. Okay, mkitosheka mtasema kama zimetosha.
Tucheke basi kidogo.
Medali. Kwa hiyo kwanza tutaanza kwa mwenyekiti wa bodi.
Kwa hiyo tu nifanye ufafanuzi, mimi sijapata medali jamani. Kwa hiyo sasa wanataka kunipa kwa heshima kubwa na taadhima, this is very humbling, very humbling, very, very humbling kabisa.
Hii ni surprise, yes. Hii ya ligi kuu mwaka wa 4 mfululizo.
Asante mheshimiwa, nakushukuru sana.
Alafu mnafahamu kwamba Mheshimiwa Mgoyi mdhamini anatokea Kigoma na kuna kazi ilifanyika Kigoma kule. Kwa hiyo hii ya shirikisho mwenyekiti wa bodi anamvalisha sasa mwenyekiti wa klabu. Okay.
Mwenyekiti wa klabu.
Safi. Mheshimiwa Mangungu Murtaza Twakilwa huyu. Yes, anamkabidhi mdhamini za kwamba bwana mdhamini za zawadi yako hii hapa. Kwa ajili ya wadhamini wote nadhani kwa kazi ambayo wameifanyia. Okay.
Asante mheshimiwa.
Nashukuru sana. Sasa yes.
Labda tu hujatambulisha makombe hapo nyuma.
Waliona wakati lakini makombe yote ya Simba haya wala hakuna.
Unajua hata kugusa
Mwenyekiti, samahani, wakati tunazungumza hilo wanaotutazama wajue kinachoendelea.
nasema hata kugusa sijagusa, hiyo ya mwisho ndio niligusa. Kwa hiyo naigusa. Nilikuwa sipo Kigoma, kwa lakini nataka niguse ile ya Champions League jamani. Asanteni.
Okay, shukrani. Sasa tunashukuru kwa hizo picha. Sasa jamani, tunafahamu protocol za serikali kwenye haya masuala ya ugonjwa ambao umetukuta sasa hivi. Kwa hiyo tutafanya maswali machache. Swali la kwanza Timzo, ndio maana umeonyesha mkono haraka na Timzo, swali la kwanza.
Kwa faida ya wasikilizaji wetu, pengine mwenyekiti, watazamaji kwa faida ya soka la Tanzania wangetamani kujua kutoka kwako. Wengi wamekuwa wakiona swala zima la mchakato wa uwekezaji likisuasua takriban miaka 3, lakini tukiangalia kwa wenzetu linakwenda pasta, kwa vilabu vingine haina haja kupita. Pengine labda uweke wazi nini hasa ambacho kimepelekea kusuasua kwa muda huo, kama mwenyekiti uweze kuweka mambo yote wazi ili tutoe zile sintofahamu.
Labda unaweza kujibu umeulizwa, lakini taratibu za serikali ziko hivyo.
Unajua kuna taratibu za serikali jamani, na sisi tuko kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima tufate sheria, na hiki kitu kilikuwa kipya, na sisi tulikuwa waanzilishi wa transformation nzima. Kwa hivyo unajua kukuwa na watu wengi ambao walikuwa hawana experience na hili jambo, ndio maana imechukua muda. Lakini mjue kwamba, narudia kusema kwamba mimi nilikuwa hata sijui hatima yangu ni nini mwishoni, lakini kwa kuipenda Simba nimeanza kuwekeza na sasa hivi nawekeza zaidi. Lakini pia nawapongeza wenzangu, unajua wamefanyikiwa. Sisi tumeshapata clearance, tunaendelea na mambo yetu. Wenzetu ndio wanaanza mchakato, tunawatakia kila laheri, na wao wafanyikiwe. Lakini pia unajua wenzetu, sisi huwa tunafikiria kwamba thamani Ya Simba ni kubwa Tanzania na Afrika Mashariki. Sasa wenzetu wanasema kwamba hapana, tunalingana kwenye hili jambo. Sasa hii mwisho wa mchakato yote itakuja unasikia bana imefika bilioni 45 kwa asilimia 49. Sasa kama wao wanalingana na sisi, basi hiyo bilioni 44, 45 waweke na wao, sio? Sio? Si tunalingana? Na sisi tumeweka, na wao waweke bilioni 45 kwa ajili ya asilimia 49. Kwa mimi naombea kila laheri, lakini kama wanataka kulingana na sisi waweke mpunga pale.
Maswali mawili tu yamebaki. Jamani, mnafahamu sio sisi. Yes. Yes, Sada. Yes. Hapo tutakuja hapo. Sawa.
Naitwa Sada Akida, natokea IPP Media, gazeti la Nipashe na The Guardian.
Ndio.
Na swali moja, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba, umeongea hapo kwamba nyinyi sio wa kufananisha na wengine, lakini tunaona kuna baadhi ya wadhamini wanakuja, wanapokuja wanadhamini timu zote mbili, ni Simba na Yanga. Je, hao wadhamini wanapokuja wakitaka kudhamini hizi timu mbili, kwa upande wako wewe unawapa nafasi gani hao wadhamini? Na swali lingine la pili kuhusiana na umesema unatarajia au unatamani kubeba kombe la ligi ya mabingwa. Ukielekea kubeba kombe la ligi la mabingwa si kazi ngumu, sio kazi ndogo, ni kazi kubwa na inahitaji usajili mkubwa zaidi. Je, umejipangaje katika hili?
Naomba nianze kujibu swali lako la kwanza. Kama nilivyoeleza huko nyuma kwamba sisi Simba kwenye miaka 4 tumerudisha hadhi ya ligi ya Tanzania kutoka 22 mpaka 12, mpaka tumefika pahali wapi sasa tunatoa timu 4. Hii sio mara ya kwanza. Na sisi ndio tumeiweka kwenye ramani ya Afrika. Na sisi tumewekeza pesa nyingi. Tumeleta mwamsho, tumeleta revolution kwenye mpira Tanzania. Leo watu wakiongelea Tanzania, they are proud na wanaongelea Simba. Sasa mimi siwezi kukubali kufananishwa kwamba mdhamini anakuja kwangu anampa mwenzangu milioni 1 alafu anipe mimi milioni 1. Hiyo haiwezekani. Kama nilivyoeleza, kwanza sisi washabiki ni wengi kwa tathmini yetu na utafiti wetu, lakini wao pia wana purchasing power. Yaani ukisema purchasing power kwenye Kiswahili ni
Uhimilivu katika ununuzi.
Sahihi. Kwa hivyo maana yake wanatumia pesa zaidi. Kwa maana yake yule mdhamini anafaidika zaidi kwenye Simba kuliko timu nyingine. Kwa mimi hiyo siwezi kukubali kwamba bana mimi nilipwe sawa na mwenzangu, siwezi kukubali. Tutatafuta mianya mingine ya kupata pesa, na kama tukishindwa mimi mwenyewe nitatoa pesa zaidi, lakini mwisho wa yote siwezi kukubali hilo. La kwanza. La pili, kwenye usajili, unajua hili ni jambo la siri sana. Naomba nisiongelee hilo dadangu. Naomba nikuombe radhi kwa hilo. Kwa nini sasa hivi unajua Simba tunashindana na timu kubwa Afrika usajili. Kwa hivyo hiyo tutakuja kuiongelea baada ya kuwasajili hawa wachezaji. Lakini tuko tuna fight kusajili wachezaji wazuri. Hiyo naomba tu wana Simba wajue na watuamini kwenye hilo.
Ndugu waandishi wa habari, naomba yes, wetu wa Matumbo, yes.
Nitaka ni top up kidogo kwenye lile jibu lako lile. Samahani kidogo, labda hii nayo kwa faida ya Watanzania wote na watu walio nje. Swala la udhamini kwenye vilabu Au swala la udhamini wowote. Nadhani ni top up kidogo kwenye maelezo ya mwenyekiti wetu wa bodi.
Mheshimiwa waandishi, tuna maelekezo jamani, ya kuambia kwamba tutakuwa tumalize huu mkutano. Sio sisi jamani, naomba radhi sana. Na najua iko hivi, naomba kutoa ahadi moja kwa waandishi. Mwenyekiti wa bodi atakutana na waandishi wa habari katika muda sio mrefu, kati ya mwezi hii leo mpaka naomba siku 14 nadhani, kama ambavyo tukwenda kama tulivyopanga. Kwa hiyo mtapata nafasi nyingine ya kuuliza maswali, nawaomba.
Haya, mpe nafasi moja.
Kuhusu nini?
Sasa ya basi.
Swali gani?
Huyu kijana amesema na swali moja kuhusu jambo la leo, la ufafanuzi wa kitu gani.
Haya.
Kwa hiyo naomba jamani, tuko chini ya miguu yetu, tunawaomba wananchi tufanye mkutano, tusitumie vibaya kuudhi mamlaka zingine. Naam, Abdul, uliza swala kuhusu tukio la leo.
Ya, kwanza niseme tu kwamba kwa kuwa swali hili limekuja meza kuu nilijibu mimi. Nadhani katika siku chache zinazofuata tutaitisha mkutano mwingine ambao tutatoa ufafanuzi kwamba upande wa wanachama ni masharti yapi ambayo wamepewa kutoka FCC kwa ajili ya kumaliza hayo mabadiliko ambayo yamekubalika. Kwa hiyo yapo maelekezo ambayo yametolewa na moja kati ya maelekezo ilikuwa ni fedha kuwekwa. Kwa hiyo fedha imeshawekwa. Sasa tunaenda kwa upande wa wanachama ni masharti yapi? Tutatoa utaratibu wiki inayofuata, tutawaeleza wanachama wote wa Simba, tutaeleza mfumo mzima na jinsi ambavyo share za wanachama zitakavyokuwa, kwa sababu yapo mambo mengi, kuna sharing arrangement na kila kitu tutakuja kuzungumza wakati huo. Kwa hiyo kwa sasa tukubaliane tu kwamba upande wa mwekezaji tumeshakubaliana na kile kilichotakikana kuwekezwa kimewekezwa. Hayo mengine yanayofuata tutakuja kueleza kwa upande wa wanachama. Nadhani huo mkutano utakuwa ni mwingine tena na utawashirikisha viongozi.